Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, kuna habari ambazo zilisambaa mitandaoni zikionyesha kwamba kuna vijana ambao wanajiita Panya Road walifanya uhalifu mwingi sana huko Dar es Salaam, na kama kuna klipu ambayo pia ilisambaa ikionyesha kuna mzee wa watu ambaye pia alikamatwa hadharani kabisa na akanyang'anywa vitu vyake na vijana takriban walikuwapo ni wengi kama 9 au 7, japokuwa vijana hao waliweza kushikiliwa na jeshi la polisi. Lakini Panya Road, hichi kikundi ambacho ni cha uhalifu, kinaendelea kusumbua sana huko Dar es Salaam kwa matukio mbalimbali mpaka sasa. Wakati hivi leo pia wahanga ambao wamekatwa na mapanga hao ni vijana takribani 19 waliodhaniwa kuwa wamekatwa mapanga na Panya Road. Vijana wanaodhaniwa kuwa ni Panya Road wameweza kuwakata watu mapanga 19 katika mtaa wa Mtongani, kata ya Kunduchi, mkoani Dar es Salaam, ambapo tukio hili limetokea usiku wa kuamkia leo Mei 2, 2022. Tukio hilo limetokea masaa kadhaa baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipotoa onyo kwa vikundi hivyo kuachana na tabia hiyo. Wakati akihutubia kwenye maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani iliyofanyika mkoani Dodoma. Akizungumza kuhusu hili, mmoja wa majeruhi hao amesema kwamba vijana hao walikimbilia ndoo ya pesa huku wakimuwahi kwa kumkata mikono yake ili akose namna ya kupambana nao. Kwamba kuna kijana ambapo alikuwepo akijaribu kupambana nao. Sasa ili kumzuia yeye kijana huyu kupambana na Panya Road, basi Panya Road aliweza kumkata ya mikono yake yote ili asiweze kupambana nao tena. Kwa mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni mengi yanayotokea na ni hatari kubwa, japokuwa jeshi la polisi pia linaendelea kufanya kazi yake kuhusiana na hili. Basi endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari na matukio mbalimbali.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.